Zallahuma shaitanu mpaka mwisho huko tena. Wewe nenda katika Suratul Baqara kwa sauti unayotaka mwenyewe, lakini raha yake soma sika ndio utaona raha yake. Umo upigi Hijazi, maana itakuwa huzuni. Kisha kama ya Adam uskun anta wa zawjuka, manake hii pepo hii haitaki ukae peke yako. Raha ya nyumba nzuri, raha ya bustani, raha ya sehemu pa utuvu, sharti uwe na mwenzio. Nenda sasa ukaifaidi pepo. Mimi kila nikisoma kisa hichi nakumbuka safari yangu ya kwanza, kuna mzee wangu mmoja alinichukua kwenda Arabuni. Ya kwanza nilikuwa sikujui Arabuni, nilikuwa nasikia tu Arabuni Arabuni, nikawa nina hamnako. Asi akanichukua mzee wangu mmoja, mzee Juma Musa, mwenyewe tulikuwa tunamuita Nguvu, alikuwa ananipenda sana. Unamjua Sheikh? Akanipeleka huko Dubai ile ya zamani, tukafikia pahala pazuri kweli kweli. Tukakaa juu huko usiku, tunaona mji wote, raha kweli kweli, tushakula halwa zetu na nini. Kisha yule mzee akapasifu, bwana unapaonaje hapa? Kaambia, tungekuwa na wake zetu hapa, mimi nimesema. Yule mzee alikuwa, umejuaje? Tumeelewana? Aliruka, umejuaje Walidi bwana? Mimi ndio maana nakupenda we. Nikamwambia basi tuje pea huko. Mnaelewa manake au mnacheka tu? Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema qu anfusakum, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu na za wake zenu moto, ili mwingie wote peponi. Raha ya pepo uwe na mkeo. Au mjanisikia hapo? Raha ya pepo uwe na nani? Uwe naye. Binti nani? Uwe naye. Sasa wewe uko peponi, yeye yuko kule, waliyadhi billah. Au wewe uko kule, yeye yuko peponi. Kuna utamu wa pepo hapo? Sasa mnafanya juhudi gani kuingia peponi na wake zenu? Hivi mmewaacha majikoni huko, wanapika vitumbua, hawaswali, hawafungi, utakuwa naye peponi huyo? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.